Na wewe ulikuwa unamwambiaje akitoa kauli kama hiyo?
Namwambia kifo kipo, huwezi kujua, lakini jiombee uhai mrefu, na sisi tunaombeana. Maana kila mtu anatamani aone mwanawe amemzika au amemsaidia, lakini wengine ndo hajui.
Ndio.
Mungu mkubwa. Ah, bwana usiniambie hivyo wewe. Mungu mimi namuomba asinifikishe huko. Maana unajua ni mtu tunazungumza sana.
Sana. Najua karibu yenu.
Tunazungumza sana. Tunazungumza sana kiasi kwamba kila nikileta picha aisee.
Pole sana. Okay, kabla ya kifo chake ulikuwa umesikia taarifa yake yoyote kwamba kama anaumwa au umekuja kusikia ghafla kama sisi au mlikuwa mnawasiliana kipindi cha katikati hapo?
Wallahi hapana, unajua Dida kuumwa kwake ni hivyo hivyo, anaumwa siku mbili tatu, bwana, nimesikia homa sijui hivi na hivi. Ana vidonda tu vya tumbo mara nyingi vinamsumbua, ndio tunasikia vidonda vimemkamata basi, yaani unasikia hivyo tu. Lakini jana juzi nilisikia ndo kazidiwa Dida, lakini wala sikushughulika kwa sababu niliona vidonda hivyo vinamzingua.
Ndio.
Sasa jana nilivyompigia Said Kesa akasema, jana ilikuwa ICU. Nikamwambia moja niambie. Nikamwambia
Pole sana msiba.
asante, tumepoa.
Ndio.
Msiba mzito kidogo sana.
Msiba mzito kweli kweli kwenu na hata sisi watu wa tasnia pia. Nataka nifahamu wewe Dida umejuana naye kwa muda gani sasa na mlikuwa mnaishi vipi nje ya kazi? Mimi nakumbuka ndo alikuwa MC wakati unafanya show yako ya kwanza kwa tunarudi mjini.
Yeah, miaka mingi nafika hata 23 4. Kwa sababu mimi tangu anaanza Dida akanikuta.
Ndio.
Anaanza Times pale. Amefanya majingo mengi tu pale. Amefanya show nyingi na mimi.
Ndio.
Amejenga kupitia nguvu tuliopeana.
Ndio. Ndio.
Kiasi kwamba tunajua na miaka mingi, nafika 20 na mbele. Tunajua na muda mrefu.
Yes. Ni jambo gani ambalo mlikuwa mnalizungumza sana nje ya kwenye kazi, kwenye kufahamiana kwenu?
Anapenda sana kuzungumza mwanawe. Anasema mwanawe anataka amsomeshe, asije akafa akawa hajamsomesha. Anataka mpaka amuozeshe ndo afe. Yale maneno anayapenda sana. Mwanangu atasomeshwa na nani bwana? Bora mimi mpaka mwanangu aolewe ndo nimalize mimi ndo nife. Lakini haikuwa hivyo.
Yes.
Maneno anayapenda sana.
Alikuwa anapenda sana kuambia. Na wewe ulikuwa unamwambia.